Yapo maswali mengi kuhusu dini, Mungu na haki. Pale utapomuuliza mtu hivi chanzo cha uhai wako ni nini, basi atakwambia nilizaliwa. Lakini swali lingine litaibuka, kabla ya kuzaliwa ulikuwa wapi? Na kabla mimba yako kutungwa ulikuwa wapi? Niwarudishe kwa aliyekuwa mwanafalsafa wa Kigiriki Arthur Schopenhauer. Baada ya tafiti zake aliibuka na kusema, baada ya kufa utaendelea kuwa kama ulivyokuwa kabla ya kuzaliwa. Kiuhalisia, tunapozaliwa tunakuja kujifunza kila kitu duniani, dini, haki na Mungu ni nini ama ni nani, na kujitafutia maisha bora kwa kila mmoja anavyoamini. Laiti ungekuwa na uwezo wa kupitia akili za mtu mmoja mmoja, ungepata maana tofauti tofauti za maisha bora, kila mmoja kwa namna anavyotafsiri maisha yake kutokana na jinsi alivyokuta mazingira. Duniani kuna dini zaidi ya 1200 na kila dini na kitabu chake pamoja na miujiza yake. Matatizo ya dunia yanayopelekea msongo wa mawazo ndio vinatufanya kukimbilia dini hii ama ile, ama tusiamini kabisa. Dini ni mpango wa binadamu juu ya miungu na utawala. Falsafa ni namna rahisi ama njia za awali kabisa anazozitumia binadamu kumaliza matatizo ama kuyaishi maisha kwa njia impendezayo. Sayansi ni sababu na uthibitisho wa kitu fulani kutokea na uwepo wa kitu fulani. Imani ni namna ya kuamini kitu fulani kutokea, pengine bila hata uthibitisho wowote. Swali litaibuka, ni Mungu yupi aliyeiumba dunia? Na sio dunia tu, viumbe vyote vilivyoko duniani. Ni Mungu yupi aliumba mfumo wa jua na vitu vyote katika galaksi yetu inajulikana kama Milky Way? Hivi unajua kuna majua mengi nje ya galaksi yetu? Na pia kuna sayari nyingi, nyota na miezi na mifumo mingi ya jua nje ya galaksi yetu. Je, ni nani aliyeiumba? Kipo chanzo cha kitu cha kwanza. Je, ni nini? Dini zinaaminisha watu wengi ya kuwa zina majibu ya swali hili gumu kuliko yote. Science inasema kitu kinatokana na kitu. Swali linaibuka, ni kipi cha kwanza? Maana nacho kinatokana na kitu fulani. Mara unajitokeza mtazamo wa fikra, labda inawezekana kupata kitu bila kuwa na kitu. Mara nyingi watu wenye mipaka mafikirio, hii ndo mitazamo yao. Hapo ndipo nadharia ya miungu inazaliwa. Turudi kwenye chanzo cha Mungu wa miungu. Ni Mungu yupi ni mkubwa kuliko wote? Anatokea dini gani? Na chanzo chake ni nini? Kwa upande wangu kiukweli mimi sijui. Katika swala la haki, ni nani mwenye haki ya kuishi? Miungu nayo ina maoni kuhusu hilo. Miungu nayo imetoa maoni. Ni nani mwenye haki ya kuishi na nani ambaye hana haki ya kuishi? Binadamu nao wanahisi wamepewa mamlaka na miungu ya kuamua ni nani aishi na ni nani astahili kuishi na kiumbe gani kinastahili kuuliwa kikatili na kuliwa. Haki iko wapi? Mpaka sasa ziko jamii za watu wanaokula watu. Nadharia ya binadamu kujiona special na uwepo wa miungu vinaua uhalisia wa haki. Laiti kama kuku nao wangepewa upendeleo kama waliopendelewa binadamu na kupewa mamlaka na nguvu zaidi ya binadamu, nguvu na hekima za kikatili, na uhakika kuku angeanza kumla binadamu na binadamu angemtafuta Mungu wa kupeleka mashtaka yake na angehisi ameonewa. Kiuhalisia hakuna haki katika kivuli cha dini. Ni Francis Mechard kwenye Karne to Karne. Tukutane kwenye mjadala wa dini, Mungu na haki kiundani zaidi.